Yesu alijua. Yesu angalii kama tunavyoangalia sisi. Sisi tunaweza tukajaji vyovyote vile mtu, tukaweza kumwangalia nje, lakini mwanadamu, mwanamke amebeba mizigo mizito ndani ya moyo wake. Ukimwona mwanamke anatembea ukamdharau, lakini ndani ametulisha misuli. Ukifunuliwa ndani ya mwanamke yuko hivi, ana misuli mikubwa sana, maana ana mambo makubwa kayabeba. Mwanamke wewe una kitu ndani yako, usijidharau. Haijalishi watu wanakudharau, haijalishi watu wanakucheka, haijalishi watu wamekuambia wewe hufai. Oh, mwanamke unaweza, mwanamke una kitu kikubwa. Yesu akasema, kwa nini mnamtabisha? Mnamtabisha mwanamke. Kwanza amefanya jambo jema kwa ajili yangu. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Mwanamke, umetenda jambo kubwa. Umetenda jambo kubwa kwa ajili ya Bwana. Umefanya jambo kubwa. Yes, ule kuja. Wewe uliosapoti kwa pesa na kwa muda, umetenda jambo la thamani. Umetenda jambo la maana. Usione umepoteza. Wewe umepata mara 100. Na utaona mwaka huu utakavyoanza. Utaona mafanikio mwaka huu. Haleluya. Wanawake wamebeba mizigo. Mizigo kwa kuitoa ni kwa Mungu, wapendwa. Hakuna mahali utatoa mzigo. Wewe nenda kwa jirani yako ukamwambia nina shida ya ada, uone. Sasa hivi atakavyokuambia. Oh, atakusikiliza kupata undani wako wote. Akishajua wewe una nini ndio amekwisha na kushirika. Atakwambia mwana mpendwa, ubarikiwe, maana ndio hivyo hivyo, lakini ungekuja jana. Leo nimempeleka mtoto shule, kesho kujua ulivyo. Usimwambie mwanadamu. Usimwambie mwanadamu matatizo yako. Usimwambie. Oh, atakusaidia. Anza Mungu. Mungu atakusimamishia watu. Mungu atakuletea watu. Mungu atakuletea msaada. Mungu atakuletea neema. Wewe akamwambia usimtabishe.